Huyu anatakiwa apate nusu, huyu anatakiwa apate rubuun, huyu anatakiwa apate thumunun, hawa wanatakiwa wapate thuluthani, hawa wanatakiwa wapate thuluthun.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Kabla ya watu kugawana mali, kutazama muanu tajhiz, zile gharama za mazishi, kama vile gharama za ubao, gharama za sanda, gharama za waoshaji, yale yanayolazimika kwa maiti. Si vibaya wanafamilia kuchukua sehemu ya mali iliyoachwa na marehemu kwa ajili ya kumzika marehemu mwenyewe. Na anayefanya hivyo wala hatuhumiwi kwamba eti anadhulumu haki za warithini, haki za watoto, anakataa kuwatunzia, eti tena pesa yenyewe hiyo hiyo tena anachota kwenda kununua sanda. Sasa hatuna hela ya sanda, tumzikeje huyu? Sheria inaturuhusu tuchukue mule mule katika sehemu ya mali ya marehemu tukanunue sanda. Hatuna ubao, sheria inaturuhusu kuchukua sehemu ya mali ya marehemu kwenda kununua ubao, na kama ndio ameuacha ndani, tunakwenda kuzikia ubao huo. Hatuambiwi kesha kufa tena ubao huu haumuhusu yeye, huu wa Sefu na Athumani, hapana. Kwanza tumzike yeye. Mirathi tutaitazama baada ya kwamba marehemu amezikwa. Eneo lingine, alwasaya, nyasia. Hili ni eneo la tatu na la nne. Huu wasia wenyewe unahitajia mada peke yake. Sheikh Aywa, wasia unahitajia mada peke yake, tuje tudadavue. Ila tu kwa ufupi ni kwamba wasia unatakiwa uachwe theluthi moja au chini ya theluthi moja. Athuluthu fama dunahu, theluthi moja au chini ya theluthi moja. Tena wasia kama utaacha chini ya theluthi ndiyo mzuri zaidi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, innaka antadhara warathataka aghniyaan khairun min antadharahum ala yatakaffafuna nnasa, hakika wewe kuwaacha wale warithini wako wakiwa wamejitosha, wana utajiri, kuwaacha hivyo ni bora kulikoni ukawaacha marofa alafu wanaenda kuombaomba watu. Kwa hiyo wasia unatakiwa mtu asiache wasia mali zake zote, mali zake zote kaandika wasia. Hapana, wasia wenye kuzingatiwa kisheria ni ule ambao haukutambuka theluthi moja. Je, tunaweza tukajiuliza, ikiwa ule wasia umezidi theluthi, je, wasia wote ni batili? Hautazingatiwa? Hapana, si wasia wote utakuwa batili, bali sisi tulioachwa tunatakiwa tuutengeneze ule wasia. Kwanza tutabalance kwenye ile theluthi moja ya mali zake zote, kitakachozidia theluthi hicho kitakuwa mauqufun ila ijazati alwaratha, warithini wenyewe wakijuzisha, kama kilichozidi ni hicho tuwaachiwe. Sheria haiwalazimishi lazima wachukue, lakini kama watasema kilichozidi tunakitaka, sheria inatutaka lazima tuwape. Alwasaya bithuluthi fama dunahu. Na huu wasia wenyewe unatakiwa liajnabiyin, kwa mtu kando, mtu ambaye asiye na haki ya kurithi, mtu ambaye asiye na haki ya kurithi. Kila mtu asiye na haki ya kurithi, huyo ndiye mwenye haki ya kupewa wasia.
Na kila mtu mwenye haki ya kurithi huyo hana haki ya kupewa wasia, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqi haqqahu fala wasiyatan liwarithi, hakika ya Allah amekwishampa kila mwenye haki haki yake. Huyu anatakiwa apate nusu, huyu anatakiwa apate rubuun, huyu anatakiwa apate thumunun, hawa wanatakiwa wapate thuluthani, hawa wanatakiwa wapate thuluthun, hawa wanatakiwa wapate sudusun. Qad ata kulla dhi haqqin haqqahu, hivyo fala wasiyatan liwarithin. Baadhi ya watu kipengele hiki kinatuchezea chezea. Yawezekana mtu hana warithini isipokuwa watoto wake, lakini hao hao kawaandikia wasia. Hawa Mungu kishawapa kabla ya wewe kuandika. Kwa hiyo tutosheke na ule ugavi wa Mungu. Yaani usijione wewe unajua sana kuliko ni Mungu. Kuna wapo mwanamke na mwanaume, huyu binti yangu atadhulumika, ngoja niwagawie kabisa. Mimi nikifa nyumba ile ya Juma, nyumba ile kule ya Mwajuma, na zote thamani sawa hizi. Wewe wasia huo uzingatiwi huu. Sawa sawa, eh? Kwa sababu huyo mtoto wa kike, huyo mtoto wa kiume, hawa wote wana haki ya kukurithi, na Mungu kwa hikma zake amekwisha mpa kila mmoja fungu lake. Una wa kukurithi isipokuwa mke. Tena wakati mwingine una ndugu zako, lakini inaingia fitna mpaka unawachukia ndugu zako wale. Unaona mimi nikifa hawa kuja kurithi nyumba yangu hawa haramu, namwandikia wasia kabisa mke wangu. Ukitaka mpe kabisa sasa hivi, sio wasia wa baada ya wewe kufa. Umeona, una nyumba yako moja, unaona uchungu kuja kurithi ndugu zako, unampa mkeo, basi mpe sasa hivi, usiwe wasia. Kama wasia utakuja kutengeneza mgogoro usiokuwa na maana, kwa sababu wale ndugu zako wana haki yao ambayo tayari wamepewa na Mungu. Wale wakija kuidai, huyu mwanamke naye atang'ang'ania haki yake ambayo kapewa na wewe. Sasa mwisho wa yote watu wanasigana katika sheria, huyu anatetea haki yake aliyopewa na Mungu, huyu yuko anatetea haki yake aliyopewa na mumewe. Ipi tuifuate? Kwa hiyo ukitaka, kama kweli unampenda mke, mpe kabisa sasa hivi. Yaani ikitokezea hata ile ndoa imevunjika, basi usione uchungu tena ukimkuta kidume mwenzako anatoka na msuli. Si ushampa? Kama unampenda kweli mpe hivi sasa. Usitengeneze mazingira ya kuleta mgogoro usiokuwa na maana. Nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo kila mwenye haki ya kurithi hana haki ya kupewa wasia, na kila mwenye haki ya kupewa wasia iwe hana haki ya kurithi. Nimeudokoa hivyo kidogo, hatutaweza kuuzungumza kwa mapana yake kwa sababu mada yetu leo ni mirathi.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.